Bunge la Mwananchi katika upande wa Chokaa. Na hapa basi niko na mwenzangu Maandamano ambaye ni mwanabunge katika bunge hili la Chokaa. Ningependa basi ukaweze kuniambia, je, serikali imeweza kusema kwamba huenda basi wataweza kuhakikisha kwamba wanabodaboda wote wako registered na wako na sare zao kamili. Je, unafikiri kwamba hiyo itaweza kusababisha kukosekana kuwa na ajali, ulaghai ama namna gani?
Hiyo itasaidia sana. Hiyo ni idea mzuri sana ambayo imeletwa na wana bodaboda, kwa sababu bodaboda ndio inatumika kwa hali ya uhalifu. Unaona saa hizi venye bodaboda mara wameenda wameua mtu, wanatumika kwa vibaya. Wengine saa hizi wamekuwa hadi ni macriminal wamejificha katikati ya bodaboda ambao si wana bodaboda, lakini wanatumia jina ya bodaboda. Unaona hata maybe accident kidogo ikifanyika, unaona wamekuja wamechoma gari ya mtu, na ilhali maybe si hata si watu wa bodaboda, lakini ni criminal ambao wamejificha ndani ya bodaboda, ambapo hiyo sheria ikiletwa itakuwa mzuri sana, itaweza kusaidia upande wa security na at the same time itasaidia wanabodaboda wenyewe. Yes.
Kwa hivyo unasema kwamba basi kama ingekuwa bora zaidi kulingana na jinsi ambavyo serikali imeamua ikaweze kuendelea hivyo, kwa vile kuna baadhi ya wengine wamejificha ndani ya wanabodaboda ambao si wanabodaboda. Kwa hivyo ungependa serikali iendelee kutilia mkazo nini swala hilo, kwa vile kuna baadhi ya watu wengine si wazuri.
Yeah, inafaa watilie mkazo kabisa, watu wakuwe registered, wavae sare zao ili na wajiregister kwa makundi makundi, ambapo hata ukitembea unajua huyu ni mtu fulani na anatoka eneo gani. Hiyo ni idea poa kabisa. Yes.
Na je, ni sare aina gani ungependa wakaweze kuvaa? Ma reflectors iandikwe numbers ama wanaweza kuwa na sare kama za polisi, kama gani hizo?
Hata kama ni mareflector inaandikwa namba ni sawa, ama ikuwe na kama ni sare ya blue avae tu blue wote, unajua tu ni boda boda.
Boda boda.
Yes. Yeah.
Ukumbuke kwamba katika sekta hiyo basi kuna zile za private za wenyewe na vile vile kuna hawa ambao ni bodaboda. Kwa hivyo ingekuwa bora zaidi wenye bodaboda peke yake ndio wa uniform ama hata hawa wenye na wao ni wenyewe.
Kama ni pikipiki ya private unavaa sare inaonyesha hiyo ni private, unaiandika hiyo ni private. Lakini kama wewe ni wa PSV unavaa sare yenye inaonyesha wewe ni unabeba una abiria. Yes.
Na vile vile katika suala lingine ambalo ningependa kukuuliza kama wewe Mkenya, kuna jinsi ambavyo Mheshimiwa Murkomen ameongea leo akisema kwamba askari yeyote atakapoitisha pesa ya mafuta hajafanya makosa. Kama wewe mlipa ushuru, wewe Mkenya, unasema aje kuhusu suala hilo?
Hiyo swala naionelea kwa upande mwingine si poa sana hiyo mambo ya kuweka Mkenya alipe mafuta. Juu saa zingine pia tunaona kuna magari zingine za serikali zinatumika vibaya. So hiyo sioni ikiwa sana hoja mzuri sana wakiwekeshwa mafuta. Ya, lakini na depend ni kesi gani. Juu saa zingine kama pia unataka kesi yako ipelekwe haraka, itabidi tu ufanye hivyo. Though hiyo Wakenya saizi wanaumia. Hapo sidhani kama ni swala muhimu sana.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, kutoka hapa eneo la Bunge la Mwananchi Chokaa, tunatamatisha kwa leo. Mungu azidi kuwa nanyi.